Hakikisha usimwangalie usoni, yaani mboni zako na za kwake zisikutane kabisa. Hapa nikisikia tu watu wanalia na mimi nakuja kuzika. Nahitaji msiba, nahitaji kulia.
Dada, unaficha nini sasa? Ina maana unakula nyama mbichi? Ni kitu gani unachokikumbatia wewe peke yako hutaki kunishirikisha? Pia dadangu, nini kinachokusumbua?
Na mimba.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Basi mimi nakusamehe. Inuka mwanangu.
Baba, hata siamini yani baba. Nenda kanywe chai.
Kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnaamini kwamba licha kwamba Halima tayari amefanikiwa kumwekea sumu baba yake kwenye chai, lakini mzee huyo hatofariki, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe lililo chini ya video hii. Lakini pia twende mwanzo mpaka mwisho wa video hii, mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukueleza. Sasa tuliona kabisa kwamba Halima bado anaonekana ana ule moyo na nia ya kulipiza kisasi kwa baba yake, ikiwa tu ni kwamba baada tu ya pale ambapo aliona yeye amedhalilishwa kwa kupigwa, basi akajiona yeye anatakiwa kulipiza kisasi ili kusudi kuweza kuusuuza moyo wake, kwa sababu aliamini kwamba amedhalilishwa sana, kwa sababu kwa umri wake yeye na kupigwa kwa staili ile, basi ilikuwa ni kwamba sio vizuri. Lakini pia licha ya kwamba baba yake na Halima amekuwa akitumia maneno magumu sana kumuelimisha Halima, lakini Halima ametumia maneno hayo ni kwamba alikuwa akitumiwa njia hiyo kwa kudhalilishwa, kwa kutukanwa na kusimangwa vibaya. Ingawa baba yake hakuwa na nia mbaya kuongea kwa lugha ngumu kiasi kile, kwa sababu Halima amekuwa akionekana kwamba ni mwanamke ambaye haelewi kwa lugha za kawaida. Bila kutumia maneno magumu basi alikuwa haelewi, na ndio maana babake alikuwa akitumia lugha ngumu sana kujaribu kumueleza Halima na kumuelewesha kuhusiana na mambo fulani, lakini ni Halima hajawahi kumuelewa na alichukulia maneno hayo kama ni njia ya udhalilishaji na unyanyasaji, na ndio maana akaamua kuchukua jukumu la kusema yeye anakwenda kuungana na wachawi ili kusudi waweze kupata nguvu kwa pamoja, waweze kumwangamiza baba yake. Na wachawi nao wakamwona Halima ni mtu fulani hivi mpumbavu sana, yani anaungana nao ili kusudi kuweza kumuua adui yao. Wakasema ni afadhali, kwa sababu wao walikuwa tayari wameshakata tamaa ya kumfuatilia mzee huyo, kwa sababu ilisemekana babake na Halima ana nguvu nyingi sana, nguvu ambazo hata wenyewe wachawi hawafahamu ni zina asilia ya wapi, kwa sababu ni nguvu za tofauti kabisa na ambazo walizonazo wao wenyewe, na hawafahamu kabisa ni nguvu ambazo zimetokea katika upande upi. Kwa walivyoona Halima ameanza kujipendekeza kusema kwamba anahitaji nguvu yao na sapoti yao ili kusudi aweze kulipiza kisasi kwa babao, wakaona hii ni njia nzuri ya kuweza kumwangamiza adui yao, kwa sababu damu yake yeye mwenyewe imeamua kumsaliti. Sasa wewe ukiwa kama shabiki yetu, unadhani Halima alikuwa yuko sahihi kufanya kile kitendo ambacho anamfanyia baba yake au hayuko sahihi? Kwa sababu kuna watu ambao katika jamii zetu za kawaida wanaweza kuwa wana akili kama za Halima za kusema mzazi huyu amenidhalilisha, basi ngoja na mimi nimkomeshe kwa sababu ninafahamu udhaifu yake. Sasa watu wengi nafahamu na ninajua kwamba wapo wanaweza kuwa wana tabia kama za Halima, lakini kuna watu wengine kama mimi ambao hatupendezwi na tabia ya Halima kama ambavyo anaendelea kuionyesha ya kutaka kumsaliti baba yake. Sasa kama na wewe ni moja kati ya watu ambao hampendi kile kitu ambacho anakifanya Halima kwa baba yake na mnaamini kwamba baba yake hataweza kudhulika, basi bonyeza tena neno subscribe kama ulikuwa hauja subscribe. Lakini pia upande wa pili huku kwa Madam Mariam bwana, inaonyesha dhahiri kabisa kwamba ule ujauzito alionao Unampelekesha kiasi cha kwamba unamfanya anakuwa hajitambui mpaka anafanya vile vitu ambavyo vinakuwa vinaishangaza dunia, mpaka anafikia kiwango cha kula nyama mbichi. Inaonekana kwamba hicho kiumbe ambacho amekibeba tumboni kinampelekesha kiasi cha kwamba mpaka anakuwa hajitambui kabisa, mpaka pale ambapo mdogo wake Kitupe anakuja kumsanua kwamba mbona nakuona kama unakula nyama mbichi, na yeye anakuwa anastuka na kujishangaa, kumbe alikuwa anakula nyama mbichi. Basi inawezekana hiki kitu ambacho kiko tumboni mwake kimekuwa ni kero kubwa sana kwa Madam Mariam. Sasa wewe ni kitu gani ambacho unamshauri Mariam? Ni kwamba aweze kutoa ule ujauzito au aende kwa mashehe wakapate kumuombea ili kusudi ule ujauzito uweze kutoka kimiujiza kama ambavyo uliingia, au afanye nini? Kwa sababu hichi kiumbe kitakuwa ni kiumbe ambacho kama asipokitoa na kama akiendelea kuwa nacho kitakuja kumtesa, na kiumbe hiki ndicho ambacho kitakuja kumuua, kwa sababu hawezi kusema atajiweka mbali na wachawi kama tayari ana kiumbe chake tumboni mwake. Sasa na wewe angusha komenti yako hapo chini, ni kitu gani ambacho unamshauri Mariam akifanye ili kusudi aweze kuepukana na wachawi. Kwa kukomenti kwako itaonyesha kwamba wewe ni shabiki yetu na unaipenda sana movie hii ya Kipesile. Lakini pia la muhimu tu, hakikisha umesubscribe. Ukisubscribe utakuwa wa kwanza kabisa kupata episode zetu zitakapokuwa zinatoka, na ukifanya hivyo utatuaminisha kwamba wewe unaipenda sana movie hii na unatamani episode zinazofuata zitoke kwa wakati na zitoke zikiwa ndefu zaidi. Support yako ni ya muhimu sana kwetu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.